Kwanza ni jibu hili, malaika wale walikuwa wanajuana, tupo eh? Wao wenyewe baina yao walikuwa wanafanyaje? Wanajuana. Kuhusiana na kesi, kwa nini wamekuja wengi watatu, au sio? Na wakati pengine mmoja alikuwa anatosha. Ndio kesi ilipo eh? Hii wamekuja wengi liyatmainna qalbi almu'minina, ili moyo wa muumini ufanyeje? Utulie. Malaika mmoja tu, kama ingelikuwa kuna nusu malaika basi hata nusu malaika ingetosha. Tupo pamoja eh? Lakini ile Allah kuleta malaika wengi kuonyesha kwamba kumfanya Muislamu moyo wake utilie na aone kwamba Allah aridhika na hili. Ndio maana hata kule kwenye vita ya Uhudi na Badri Allah alisema hivi, wa idh yaidukumullahu, kumbukeni alipokuahidini Allah ihda taifataini, ya kwamba moja katika kundi mbili zilizokuja, msafara wa mali wa Abu Sufiani au mkifuata hawa wanaokuja kivita, annaha lakum, ya kwamba lolote mtakalolifata ni la kwenu, manake mtapiga. Tupo eh? Aya zikaendelea, mwisho akasema Allah akasema, wakikujieni inni mumiddukum bialfi minal malaikati murdifina, kwamba mimi mumiddukum, nitakusapotini, nitakupeni nguvu kwa kukuleteni malaika 1000 tena murdifina, wenye kufuatana mfululizo. Kule Uhud malaika 1000, sema Allah atawapelekea na akawapelekea. Wakati mmoja tu anafanyaje? Atosha. Hii ni kuonyesha kwamba Allah anaridhika na lile jambo, kwamba anawaonyesha waumini kwamba kwa kuwa anaridhika nalo basi anakuletea jeshi kubwa, wale ilikuwa hakuna haja ya kuwa na jeshi kubwa lile, ili we moyo wako utulie. Maana ukijua shekhe, kwa mfano we mtu, kuna mtu akufanyia akakudhulumu shekhe, askari mmoja tu atosha, lakini akakuletea Dr. nani, Dr. Rais akakuletea askari 10,000, shehe, unajisikiaje? Unajinyanyua nyanyua hivi. Sasa bwana, nimekuletea askari 10,000 huko. Kumbe ilikuwa mmoja tu atosha kuja kufanyaje? Kuja kuondoa lile tatizo. Shekhe, moyo wako unafurahi zaidi na kuona kwamba huyu jamaa yuko pamoja nami katika hili. Kwa hiyo habari ya wingi ni kwa sababu Allah kuwaonyesha waumini kwamba yuko radhi nao na akubaliana na lile, lakini mmoja atosha. Tena sio atosha kwa watu wa Luti tu, dunia nzima. Malaika mmoja peke yake atosha kuibiruza yote yote, dunia nzima, sio kijiji cha Sodoma tu. Mmoja tu atosha. Ama la tatu ilikuwa vipi Sheikh? Kuonekana kwamba ni kwa mitume tu. Naam, malaika shekhe waonaji ni mitume tu. Na huyo mtume kumuona kwenyewe ni mpaka azoeshwe na aambiwe. Naye kama hajaambiwa au hajajitambulisha mwenyewe hawezi kujua kwamba huyu ni nani. Na ndio maana hata kule kwa Nabii Ibrahim alayhi salam walipokwenda, walikwenda vile kwa sura ya binadamu. Akawakaribisha, akawaandalia, mpaka akawapelekea chakula, anaona hawali, sasa ndo akaanza woga. Vipi hawa? Alata, mbona hamuli jamani? Ndio sasa wakajitambulisha, asie hatuli kwa sababu sie ni wa nani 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 nani. Yaani baada ya kujitambulisha ndo kajua kwamba kumbe hawa ni nani? Na sisi tumepita tu kukupa bishara kwamba bana sisi tuna safari. Safari itokea kule ile. Walianzia kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kaambia si bwana hapa tumepita tu, lakini inna ursilna ila qaumin mujrimina. Sisi tumetumwa kwa watu wao kwa korofi kule. Wapi? Ila qaumi Lut. Kwa watu wa Lut ndo nakokwenda leo, ndo siku yao. Nabii Ibrahim wajua mtu mpole, akaanza kuwanasihi, lakini jamani inna fiha Lut, kuna Lut kule jamani, pole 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 na hivi na hivi. Akaambia sisi twajua aliomo mle. Tunapofanya kazi ni weledi, tuna uweledi wa kutamjua yumo nani na nani na nani. Akajaribu kunasihi wewe, akaambia lakini ishakuja adhabu hairudi hiyo. Kwa hiyo mpaka wajitambulishe. Kwa hiyo hii ni kesi ya mitume alayhi salam. Kwa sie shekhe kumjua malaika anaweza akatujia kwa sura binadamu, lakini tusijue kwamba huyu ni nani, ni malaika. Si kwamba hawaji na kwetu, waja kwa sura hiyo ya kibinadamu. Tunaelewana jamani eh?
Kwa mfano mshasoma nini hichi kitabu cha Riadha Salina, nategemea kipo hapa na sijui kama kishamaliza, lakini kishasomwa, najua hivyo. Najua Sheikh Suleiman kishakwenda nacho siku nyingi sana. Kuna kisa mlikipita cha wale watu watatu, upara, yule kipofu, mabalanga. Si walijiliwa na malaika yule kwa sura ya wao wenye wao. Alikuja kila mmoja kwa sura yake kule mwishoni. Pale mwanzo kaja kwa sura tu ya binadamu, akamtaka we sijui kitu gani unataka, mimi nataka rangi yangu iwe nzuri. Akaombewa dua akapata rangi yake nzuri. Mali gani wahitaji? Akasema mimi nahitaji ng'ombe sijui, mwingine anahitaji mbuzi, wakaombewa kila mmoja. Kisa mshakisoma. Mwisho wake wakarudi tena wale malaika kwa sura za walivyokuwa wale wale. Yule aliyokuwa kipofu, malaika akaenda kwa sura ya kipofu vile na matongo vile vile. Kwa hiyo hawa huwa watujia jamani, tena tunapoishi tuishi kwa tahadhari. Aweza kujia mtu huko barabarani au nyumbani ukamuona mchafu mchafu, shehe hodi, karibu mchafu, shehe naomba maji ya kunywa. Ukasema huyu mchafu, kamchukulia ile kopo la chooni, gilasi yangu, huyu mchafu. Tunatahiniwa kama wapo malaika kwa ajili ya kutahini watu kwa sampuli kama hizo. Ndio kama hawa waliokwenda kwa wale jamaa. Wallahu aalam.